Ni takribani mwaka mmoja sasa umepita tangu madai ya nyoka aina ya koboko kuvamia nyumba ya mwalimu katika shule iliyobeba jina la Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leonard Asenga ni makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli kwenye nyumba ya mwalimu kumeonekana kuna nyoka, lakini hilo nyumba haijawahi kuishi mtu yoyote mpaka sasa, na taarifa zilizopo ni kwamba nyoka bado hajatolewa, kwa kuwa nyoka huyo ni hatari na hivyo anatia hofu, ndio maana tunakuwa mbali na hayo mazingira.
Hii imekuwa ni adha kubwa. Walimu wanaona bora kinga kuliko tiba, kiasi cha kuamua kuikimbia nyumba hii na kuacha ikizingirwa na vichaka. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kamsekwa, mahala ambako shule hii ipo, Ramadhani Juma, amedai wamefanya juhudi za kutaka nyoka huyo aondoke, lakini bado hazikuzaa matunda.
Tulileta wazee wawili kwa ajili ya kufanya shughuli zao, walisema kwamba wao wanaweza. Kwa walikuja wakatengeneza zile shughuli zao zilizotengeneza. Sasa hofu haikosekani kwa sababu nyoka mwenyewe anasema koboko. Sasa koboko mwenyewe unaona ng'ombe tu nakuta mpaka ng'ombe 11. Huyu wa 12 ndo anaweza akazilai. Unafikiri pale inakuwaje kwa binadamu?
Kufuatia hali hii inayoendelea kukosesha amani walimu hata wanafunzi, mbunge wa jimbo la Kaliua Alois Kwezi amelazimika kufika shuleni hapo kujionea mwenyewe.
Na koboko kwetu huku Tabora huku Kaliua ni nyoka mwenye sumu kali sana sana, sababu mimi nimekulia mazingira haya. Sasa pale ambacho mnatakiwa kufanya, kwanza mtafute mafuta ya ng'ombe, ile samli. Ile samli ndio mnatakiwa mpate kupaka kwenye maeneo yote ambayo yanazunguka lile eneo. Hawapendi ile harufu ya samli. Lakini njia nyingine tutafute mtaalamu ambaye anahusika na ukamataji wa nyoka ili watusaidie kuangalia, kwa sababu wale wanakuwa na mavazi maalum, watusaidie kuhakikisha yule nyoka katoka. Mimi nitamwasilishia mtaalamu pale wa wanyamapori kule, tujaribu kuangalia wale wataalamu wa kukamata nyoka ili watusaidie. Hii ni shule ya watoto wanapoendelea wakichezea kule, wakigongwa na koboko, koboko anaweza hata kuuma hata watu 12 kwa uzoefu wetu sisi huku. Sasa kwa nini tumekaa na kitu ambacho kina madhara kwetu?
Ali Kasheshi, EATV, saa 1, Tabora.